Leo nina taarifa njema kwenye maisha yako na ndiyo ya kuambia hivi kwamba muda wako wa kushaini umefika. Muda wako wa kung'ara umefika. Muda wako wa kuwa mtu mkuu umefika. Muda wako wa kutoka chini ya meza umefika. Ni mara nyingi umekula makombo. Ni mara mingi umekaa chini ya meza. Ni mara nyingi umekaa chini ya pishi. Ni mara nyingi ndugu yangu hauwi chumvi na ukakolea na watu wakatambua thamani yako. Ndugu yangu, nataka nikwambie hivi kwamba ni lini utaanza kung'ara na kuwa nyota hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 16 akakwambia kwamba nuru yako itang'ara mbele za watu ili wayaone matendo yako mema na wamtukuze Baba Mungu wako. Lakini pia ukiangalia Yesu mwenyewe aling'ara. Watu wa mataifa wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Lakini pia Mungu amesema hivi kwamba yeyote atakayefuata sheria yake atang'ara kama dhahabu. Lakini ukifuatia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 1 mpaka 14 anakuambia utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utafanikiwa na kuwa nyota na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Safari yako ya maisha, usipambane kuwa mtu wa kawaida. Hatua zako za maisha, usipambane kuwa mtu wa kawaida. Chochote utakachokifanya kwenye maisha, pambana kuwa namba moja. Watu waliofanikiwa hapa duniani ni wale waliopigana kutafuta namba moja, sio kutafuta namba fulani fulani hapo katikati. Hatua yako ya maisha unaielekeza wapi? Silaha zako za maisha unazielekeza wapi? Vita unayopigana unataka matokeo gani? Je, unataka medali? Je, unataka ushindi wa namba moja? Unataka nini kwenye maisha? Kila mwanadamu ameumbika kwa jinsi ya tofauti kushaini, kung'ara na kuwa nyota na kuwa mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Ninachokiona kwenye maisha yako, wewe si mtu wa kawaida hata kidogo. Kwa nini unajiona mtu wa kawaida? Wewe ni mtu wa kung'ara kama dhahabu, kama almasi, lakini kwa nini umebaki kama makaa ya mawe? Safari yako ya maisha, ni lini utaanza kupiga hatua ili ung'are? Ukisoma Isaya 60 anakuambia inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Yesu kuja hapa duniani hakuja ili sisi tubaki chini ya mapango. Kuja kwake Yesu alikuja kutukomboa. Kuja kwake Yesu alikuja kutuketisha na wakuu. Kuja kwake Yesu alikuja kutuketisha kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, kututoa kuwa watu wa dunia, kutuweka kuwa watu wa mbingu, kututoa kuwa watu wa chini, kutuweka kuwa watu wa juu. Kumbuka Yohana anasema kwamba mimi ni wa dunia, kwa hiyo mambo yangu yote na mawazo yangu ni ya duniani, lakini Yesu anatoka mbinguni na mambo yake yote ni ya mbinguni. Leo nataka nikwambie mambo yako yote ni ya juu, mambo yote ni ya mbinguni, mambo yako yote ni ya ushindi, kibali na mamlaka. Ni lini utaanza kubadili tabia yako? Ni lini utaanza kubadili matendo yako? Ni lini utaanza kufuata sheria ya Bwana? Ni lini utaanza kutengeneza misingi ili nyota ya maisha yako ing'are? Wanadamu wengi hapa duniani wanataka ukuu, lakini tabia zimewaangusha. Wanadamu wengi hapa duniani wanataka kuwa nyota na watu waliofanikiwa, lakini mawazo yao yamewaangusha. Watu wengi hapa duniani wanatamani watu wakuu, lakini leo hatua za maisha yao zinarudi chini badala ya kupanda juu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza kwamba nyota ya maisha yako inang'aa. Kumbuka tuna nyota ya Yesu Kristo, nyota ya mashariki. Ni lini utaanza kuitumia ili upae, ufike mbali, uwe mtu mkuu hapa duniani? Usikubali kuwa mtu wa kawaida, usikubali kufata kwa mkia. Umeumbika kuwa kichwa na si mkia. Umeumbika kuwa juu na sio chini. Umeumbika kufanikiwa kijijini na mjini. Umeumbika kupata chochote. Kitu pekee unachohitaji ni kufuata sheria ya Mungu, si kitu kingine. Safari yako ya maisha, usikubali hata siku moja kuwa mtu wa kawaida. Wewe ni nyota inayong'ara hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.